Rais Dr. John Magufuli amekutana na kuzungumza na maafisa watendaji wa kata wa nchi nzima wapatao 3,800 Ikulu jijini Dar es Salaam na kuwataka wawe imara katika kusimamia miradi na kudhibiti fedha za walipa kodi pamoja na kutatua kero za wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea na watendaji kata kutoka mikoa yote Ikulu jijini Dar es Salaam katika mkutano uliohudhuriwa na baadhi ya mawaziri, Rais Dkt. Magufuli amewataka kuwa wa kwanza kukamata wezi wa mali za umma.
Ni lazima muhakikishe mnadhibiti vitendo vya kihalifu na vyenye kuhatarisha amani na usalama wa maeneo yenu. Kama mjuavyo, amani ndiyo msingi wa maendeleo. Hakuna shughuli za maendeleo zinazoweza kutekelezwa bila kuwepo amani. Ni lazima wananchi wafanye kazi zao bila hofu wala bugdha. Na katika hili ninawasisitiza watendaji wa kata zilizoko mipakani, watambueni wageni wanaoingia kwenye maeneo yenu. Hivi sasa tunatoa vitambulisho vya taifa. Isitokee mgeni akaingia na kujifanya Mtanzania na akapewa kitambulisho cha taifa wakati ninyi mpo.
Rais Magufuli pia amewataka watendaji kata kusimamia vilivyo watumishi wote wa umma katika kata zao bila kujali vyeo vyao.
Kama wewe uko kwenye kata hiyo na katika kata hiyo kuna waziri, kwenye kata yako kuna RC, kwenye kata yako hiyo kuna mkurugenzi wa wilaya, kwenye kata yako hiyo kuna nani, wewe ndio msimamizi wa utumishi katika kata hiyo. Usiogope kumlima na kumwandikia recommendation hata kama anakuzidi cheo.
Dkt. Magufuli ambaye ameonesha kukerwa na viongozi wanaobeza watendaji wa ngazi hiyo na ameonya wasidharauliwe na kuwataka kutatua kero za wananchi zilizo ndani ya uwezo wao bila kuwanyanyasa wananchi.
Msisubiri watu wainue mabango wakati wa ziara ya rais au wakati wa ziara ya viongozi wa kitaifa. Bebeni kikamilifu dhamana zenu za uongozi. Endapo kuna kero zilizo nje ya uwezo wenu, basi ziwasilisheni kwa mamlaka za juu, ikiwemo wakurugenzi wa halmashauri au wakuu wa wilaya. Na kwa kweli uwepo wenu utakuwa hauna maana sana endapo wananchi watabaki na kero.